Mkononi. Wengi walikuwa wazuri sana kuliko sasa. Acha nikuambie sheria za simu hii. Simu anapofika ni mkononi mwako, anakuambia mimi nimekamata namba ya kwanza maishani mwako. Unapoenda usiniache hata kidogo. Na anapokuambia hivi, na wewe unasema ndiyo mgeni, nitakwenda na wewe mahali kote. Ukiniacha inabidi ubaki katika masumbufu, uregrete, ukuwe katika mafikiri mengi kwa sababu umeniacha. Unasema ndiyo mkubwa, nimekubali. Na anapoingia anasema nibebe kila wakati mkononi ama mfukoni. Unasema ndiyo, nitakubeba mkononi ama mfukoni. Anakuambia ukienda uende, unapogusa mahali ambako umeniweka, unasema ndiyo, nimekubali. Na unamkuta mtu amebeba. Unaweza kuta Wakristo wa sasa anaacha Biblia nyumbani, lakini kuiacha simu ni vigumu. Huyu ndio simu anavyomwambia, hata vingine vyote mimi unibebe, nibebe katika kipindi cha mateso, mimi unibebe katika kipindi cha raha, unibebe. Unamkuta mtu akilia kwenye kilio, unadhani amekosa hata ufahamu, lakini atakapotoka hapa atauliza simu yangu iko wapi? Telefoni yake. Unasema vinaendaje? Yaani huyu amemtawala, amempa sheria, na anapompa sheria anampenda sana kuliko watu. Anakuambia mimi unipende kuliko watu. Na alipoingia nyumbani kumekuja simu juu sana, smartphone. Anapofika mkononi anakuambia usieleze na mwenzako, eleza na mimi. Ndio maana usiku unamkuta baba ama ni dada, kila wakati ni kwenye simu. Wanamwambia je, ulipiga? Ndio. Mm. Yaani majibu zote atazitoa ni hazitakuwa tena ndio, kwa sababu anafuata sheria ya nani? Ya simu. Na unafuata sheria za nani? Na watu wanapoona wengine wamebarikiwa hivi, anasema kwa nini mimi sina simu ya mkononi? Mungu nipatie na mie simu ya mkononi. Inakuwa ombi lake, hajawahi kununua Biblia, yeye hana Biblia.